Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyopo Mivumoni Madale, Dar es Salaam. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha, imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam matokeo ya kidato cha 6 mwaka 2020. Imetoa mwanafunzi wa 3 aliyeongoza masomo ya biashara kitaifa na wa 7 kwa wasichana masomo ya lugha na sanaa kitaifa. Sasa wanatangaza nafasi za kujiunga kidato cha 5 mwaka 2021. Usahili utafanyika shuleni Patrick Mission Jumamosi tarehe 30 Januari kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Fomu zinapatikana shuleni na Msimbazi Center, duka namba 9 na duka namba 18. Mpeleke mwanao Patrick Mission High School kwa malezi bora, taaluma na ufaulu.
Nilipata heshima kubwa kupata maelezo kwa wahandisi wanaoshiriki kujenga pale, na bahati nzuri ni wahandisi wa kina mama ambao wamejenga jengo zuri. Wakina mama oye! Lakini kilichonifurahisha zaidi, ofisi ile inajengwa kutokana na mapato ya ndani ya halmashauri ya Kahama. Lile swala lilinifurahisha, nikaamua kutembea ndani mwa lile jengo, nikakuta jengo lile limejengwa kwa utaalamu wa kisasa na ni jengo kubwa. Kwa hiyo napenda niwapongeze sana uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Kahama pamoja na waheshimiwa madiwani kwa kupitisha mradi mzuri kama huo. Ule mradi unabadilisha sura ya Kahama, na kwa kweli Kahama imebadilika hasa. Labda ni jengo moja pale mbele ya kupokelea wagonjwa. Nimeingia pale nimekuta ni jengo kubwa, jengo zuri lenye plana nzuri linalojengwa na vijana wetu wa JKT. Nalo nikaambiwa fedha zote ni mapato ya ndani ya halmashauri hii. Nikajiona, nikawa namwangalia mkurugenzi, alikuwa na katuuma tuuma kidogo ka kujinunulia gari. Nikasema lakini kama fedha na kupitia madiwani wamejenga hili jengo la bilioni 1.8, wanajenga jengo la hospitali kubwa tu kwa bilioni 3 point, ngoja nione mpaka mwisho. Nikapelekwa kwenye mradi wa tatu, nikakuta likiwanda likubwa, ni kama yale yale maviwanda niliyokuwa nayaona Ulaya. Nasema kwa dhati, kwa sababu viwanda vinavyojengwa Ulaya ni mfano huo. Unakuta kuna vitu vingi vinavyofanywa mle, lakini ni kiwanda limoja. Pale nikakuta ni 3 in 1. Jengo ni moja, lakini viwanda vikubwa vikubwa vitatu, vya juisi, vya maji, vya mchele, vya nini. Nilipokuwa nikipewa taarifa pale, nikaambiwa ardhi hii yote ilitolewa na halmashauri na ni heka 90, ilitolewa bure. Nikajiuliza sana. Nataka niwaeleze ndugu zangu kwamba huyu mkurugenzi na madiwani wana akili sana. Wametoa eneo bure, hawakumuuzia yule mwekezaji. Lengo lao wameangalia mbele zaidi kwamba wakishajenga kiwanda kwanza kitatengeneza ajira za wananchi wa hapa, lakini watakusanya pia kodi. Ukishatengeneza ajira, Ukakusanya kodi, ukaonyesha na ukaongeza mzunguko wa fedha katika eneo kubwa, ile ni busara iliyo ya juu sana. Kwa hiyo nimeamua kumsamehe mkurugenzi huyu, na hili gari ninamrudishia aendelee kuliendesha, lakini asirudie tena kununua magari nje ya utaratibu wa sheria. Nasema kwa dhati, sitaki kuwa mnafiki. Amefanya makubwa mkurugenzi, hongera sana. Ninajua unapigwa vita, wanaokupiga vita sasa wakuogope kwamba unafanya kazi nzuri. Ninahitaji watu wa namna hii. Kakosa kale kadogo kamefuta dhambi zake. Nimeshangaa kweli kwamba wilaya hii ya Kahama ina mipango mikubwa ninayoipenda. Na mimi nasema kwa sababu mmenipa kura, halafu ndio rais, na kazi ya kupandisha mimi mmenipa, ninaipandisha iwe manispaa. Kahama oye! Kahama oye! Nina sababu za msingi za kupandisha. Kwanza, mapato contribution ya wilaya ya Kahama katika mkoa mzima wa Shinyanga wanachangia 50%. Lakini Mheshimiwa Waziri amezungumza hapa, hata makusanyo ya mapato ni miongoni mwa halmashauri chache katika nchi hii zinazoongoza katika makusanyo. Lakini hata kura mlinipa nyingi ndugu zangu. Lakini hata katika miradi ya kujitegemea ninyi mnajitegemea, na mmeeleza sababu kubwa, mungependa barabara zenu ziwe nzuri. Ukishakuwa na manispaa, maana yake bajeti ya taifa inakuwa ya juu, maana yake barabara zitatengenezwa kwa kiwango cha lami, msiwe na wasiwasi. Kahama oye! Ninajua kule Shinyanga hawana raha, lakini kikubwa mimi ninataka maendeleo, na watu wanaoamua kutengeneza maendeleo yao mimi lazima niwasapoti katika kipindi changu. Kwa hiyo Kahama mmenigusa ndugu zangu, mmenigusa sana katika miradi hii ya kujitegemea. Nilipokuwa kwenye hospitali sikupangwa kuzungukia ile hospitali, nilikuwa nimepelekwa tu kule shamba, kule kwenye jengo, nikaamua kuchepuka kupitia kule nyuma. Wananiambia pitia huku mheshimiwa, mimi nikachepukia huko huko nyuma. Nilitaka niyajue yaliyoko kule nyuma. Ukweli nimeingia. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Nimeona hata hali ya usafi sio ule wa kulazimisha wa siku hiyo hiyo. Unaiona sakafu Imetumika siku nyingi, lakini ni safi. Kwa hiyo hata daktari na watendaji wa pale napenda niwapongeze. Na kwa sababu ya kazi nzuri inayofanywa, nitawaongezea milioni 500 ili jengo lile liweze kumalizika haraka. Kahama oye! Kahama oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, leta milioni 500 kwenye hospitali ile ili jengo lile limalizike haraka. Na kwa vile waziri wa afya yuko hapa, aipandishe hadhi hiyo hospitali iende kwenye lengo la hospitali inayolingana na manispaa. Manispaa oye! Kahama oye! Lakini nawapongeza sana ndugu zangu wa Kahama kwa jinsi mnavyofanya kazi. Mji huu mnaubadili, na ninyi ndio mmechukua jukumu la kuubadilisha mji wa Kahama. Kahama ya miaka 5 iliyopita ni tofauti na Kahama ya leo. Na ndiyo maana juzi juzi tumesaini mkataba na kampuni ya Niko ambayo itaitwa Tembo Niko Tanzania Limited. Kampuni hii inaubia wa nchi 4: wawekezaji kutoka Uingereza, wawekezaji kutoka Australia, tumeamua hicho kiwanda kikubwa cha aina yake katika Tanzania cha kufanya smelting kitajengwa hapa Kahama.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyopo Mivumoni Madale, Dar es Salaam. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha, imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam matokeo ya kidato cha 6 mwaka 2020. Imetoa mwanafunzi wa 3 aliyeongoza masomo ya biashara kitaifa na wa 7 kwa wasichana masomo ya lugha na sanaa kitaifa. Sasa wanatangaza nafasi za kujiunga kidato cha 5 mwaka 2021. Usahili utafanyika shuleni Patrick Mission Jumamosi tarehe 30 Januari kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Fomu zinapatikana shuleni na Msimbazi Center duka namba 9 na duka namba 18. Mpeleke mwanao Patrick Mission High School kwa malezi bora, taaluma na ufaulu.